Mwanamke mmoja anajulikana kwa jina la Khadija Hashim Musa, mkaazi wa Mpendae, wilaya ya Mjini, mkoa wa Mjini Magharibi, amekamatwa na madawa ya kulevya wakati akimpelekea nguo mumewe anajulikana kwa jina la Saidi Yusuf Haji ambaye yupo mahabusu katika chuo cha mafunzo ya Kiinua Mguu Kilimani. Akithibitisha tukio hilo, kamishna wa chuo cha mafunzo Zanzibar Ali Abdallah Ali amesema ni kweli siku ya Jumapili saa 9 alikuja mwanamke huyo kuja kuleta nguo hizo na kubaini madawa hayo kama hapa anavyoelezea.
Kuna dada fulani ambaye anaitwa Hadija Hashim Musa, mkaazi wa Mpendae, alikuja siku ya Jumapili tarehe 23 mwezi wa pili 2020 mnamo nyakati za saa 9 na dakika 20 jioni kuja kumletea mumewe nguo, na nguo hizi amemletea kwa taratibu za kisheria. Kikawaida wanafunzi wanaoletwa vyuo vya mafunzo ambao hawajahukumiwa na mahakama, hawajathibitishwa, tunawaita mahabusu au kwa Kiingereza wanaitwa remand. Kwa hiyo anayo nafasi ya kuletewa chakula na nguo. Kwa hiyo wakati anamletea hizi nguo, tukazipokea kupitia kwa watendaji wetu, na utaratibu wetu tunafanya search kwa chochote ambacho kinakuja, hata kama chakula. Kwanza tunahakikisha chakula kile yule muhusika amekionja yeye mwenyewe, na baadaye tena tunakichukua tunampelekea. Kwa hiyo katika kuzisearch zile nguo tukakuta kuna kete za unga 4 ambazo zimeingizwa katika mkanda, sehemu zile za kuweka mkanda wa suruali. Kwa hiyo baada ya kuziona zile, tukamfuata yule mhusika, tukamchukua kupitia kwa ofisa wetu, kapelekwa kituo cha polisi Madema.
Kamishna Ali amewataka wananchi kuacha tabia hiyo ya kufanya uhalifu katika magereza. Hivyo jeshi lake limejipanga zaidi kukabiliana na vitendo hivyo.
Wito wangu kwa raia na wananchi wa Zanzibar au Tanzania kwa jumla kwamba sheria imewapa nafasi ya kuwaletea wapendwa wao ambao wako ndani ya vyuo vya mafunzo, mahakama haijathibitisha makosa yao, kuwaletea huduma za kimsingi, nguo, chakula na vitu vingine ambavyo vinaruhusiwa. Hii ni nafasi adhimu na muhimu. Mimi nithibitishe tu kwamba Serikali ya Mapinduzi Zanzibar haijashindwa kuwapatia chakula rimande na mahabusu wote waliokuwepo katika vyuo vya mafunzo. Chakula kipo cha kutosha, lakini kwa utawala bora na kwa uongozi bora wa nchi umetoa kibali hichi cha kuwaletea chakula na vitu vingine vya muhimu mahabusu. Kwa hiyo naomba nafasi hii waitumie vizuri, waitumie kwa mujibu wa sheria na taratibu. Lakini pia nitoe wito kwa watu hao hao kwamba waitumie hiyo nafasi vizuri, walete nguo na vyakula na wasilete vitu ambavyo visivyoruhusika. Sisi kama chuo cha mafunzo tumejipanga vyema, tumejipanga vizuri kupitia kwa watendaji wetu, na ndio maana tukaweza kugundua haya madawa ambayo yalikuwa yamefichwa ndani ya upindo wa suruali. Na jambo hili kwa mtu ambaye wa kawaida hawezi kuliona, lakini kwa elimu ambazo maofisa wetu na askari tumewapatia, wanaweza kufanya upekuzi wa kina na kuweza kuona hivyo. Kwa hiyo hawana nafasi ya kuleta bangi, unga kupitia chakula, kupitia nguo na kupitia vifaa vingine vyovyote. Sisi tuko makini, tutasachi, tutahakikisha kwamba hali hii inakuwa salama. Lakini pia malalamiko yapo makubwa kwa maofisa na askari wa chuo cha mafunzo kuhusika na masuala haya ya bangi na madawa ya kulevya. Sasa huu ni ushahidi tosha kwamba wananchi na wao wana nafasi kubwa. Mahabusu hawa wanapopelekwa mahakamani wanatumia nafasi za kuwapa hivi unga na vitu vingine, lakini pia wanapoleta chakula na nguo katika vyuo vya mafunzo wanatumia nafasi hii kuleta madawa ambayo serikali imezuia, na sisi kama chuo cha mafunzo tutahakikisha kwamba vitu hivi haviingii ndani ya vyuo vya mafunzo kwa namna yoyote.
Labda ni kosa la ngapi kulibaini?
Kwa madawa ya kulevya hili ni la mwanzo kwa kipindi hichi cha kawaida, lakini kuna vitu vingi tu ambavyo watu wanatumia nafasi hii katika kuja kuwakagua, wanataka kuvileta ndani ya vyuo vya mafunzo.
Mtazamaji wa KTV TZ Online, usiache kucomment chini ya video hii na usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.